Katika vitu ambavyo muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, hasa Tanzania, kwamba hauwezi ukaenda ama hauwezi kufika mbali zaidi bila kelele, majibizano, lakini pia kuvutana vutana kwa mashabiki. Tanzania ni miongoni mwa maeneo ambayo muziki ama wanamuziki wana nguvu kubwa wakati mwingine kuliko hata wanasiasa. Kuna maeneo ambayo wanamuziki Tanzania wamefanya usuluhishi mkubwa ambao hata viongozi wakubwa wa kiserikali walishindwa. Kuna maeneo ambayo wanamuziki hukusanya watu wengi zaidi ambao namba hiyo hata tu ile tuseme robo ya tunaweza kusema hata robo ya watu hao wanasiasa wanashindwa kuifikia kwa sababu pia inahitaji nguvu kupita kawaida. Lakini sanaa ya muziki wa kizazi kipya imegeuka kuwa ajira, tunafahamu vema kabisa. Si ajira peke yake, lakini pia imefanyika kuwa moja kati ya platform za watu kutafuta ama kujulikana vile vile, ambako baadaye wanakuja kupata endorsement tofauti tofauti kupitia muziki. Recently muziki umekuwa ni heshima vile vile. Heshima ninayozungumzia hapa ni ya Diamond Platnumz, lakini pia na heshima alionayo Harmonize Konde Boy Jeshi mwenyewe. Simba la Masimba Dangote, Chibu De, Chibu Dangote, toto lenye pesa zake, alipoteza kofia. Familia nzima ya WCB iliungana naye katika kupiga kelele na kutoa thamani ya ile kofia. Lakini the coming day, ukanda ule ule wa kaskazini, kanda ya ziwa, Harmonize na yeye akaenda tena, alipoenda na Fred Vunjabei, alienda pale mkoani Geita kupitia mkoa wa Kahama, I mean wilaya ya Kahama, ambako alikuwa na show yake kubwa sana. Sasa bwana, kitu alichokifanya Harmonize ni kukejeli kile kilichofanywa na Diamond Platnumz, na hapa ndipo ambapo mjadala wetu wa leo natamani uegemee. Baada ya Diamond Platnumz kwenda Mwanza, katika kutembea na ile shangwe la watu, mmoja akaondoka na kofia yake. Lakini kwa upande wa Harmonize alipita hivyo hivyo na nyumi ya kutosha, lakini pia hakuna aliyeiba kofia. Baadaye akasemaje? Aliandika uji kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba if they really love you they will never steal your cap. Kwamba kama kweli wanakupenda hawawezi kukuibia kofia. Umeona? Alafu kuna nyingine alisema, alirekodi video akisema yes, tumefanikiwa, hakuna kofia iliyopotea. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa. So hii ikawa imetafsiriwa moja kwa moja kwamba ni sehemu ya kejeli kwenda WCB. Sasa naomba turudi tujadili jambo moja hapa. Unadhani hii vita ya maneno Bwana Konde Boy ataiweza? Kwa sababu si mara ya kwanza kuona hawa watu wakirushana maneno. Kwa bahati mbaya kidogo safari hii ni kama Makonde ameanza, kwa sababu nyuma alianza Diamond Platnumz, Makonde akaja akajibu kwa machozi airport, ilienda viral sana. Na hii tena ya pili, Diamond Platnumz kapoteza kofia yake na amesema lazima ipatikane, lakini pia baadaye kwenye show akagawa kofia alizokuwa nazo yeye mwenyewe bwana Diamond Platnumz kwamba kumbe watu wananipenda na stuff kama hizo. Sasa kwa Harmonize na timu ya WCB wanaonyesha dhahiri kwamba angekuwa anapendwa kwa dhati, basi kusingekuwa na yeyote ambaye angeiba kitu chake chochote. Tunafahamu Diamond Platnumz sio mara ya kwanza kupoteza vitu. Aliwahi kwenda ni Songea kipindi fulani pia, watu waliondoka na cheni yake shingoni. So sio kitu cha kwanza kupoteza. Amewahi kupoteza vitu vya thamani kama hivyo cheni, lakini hii kofia aliivalia njuga kabisa, ina maana hataki kulea tena ujinga wala upumbavu wa aina yoyote. Lakini kwa upande wa WCB, I mean kwa upande wa Konde Gang FC, wao ni shangwe kwao, huku pia wakiendelea kutamba kwamba wao wanaheshimiwa na watu wao, lakini pia wanampenda mtu wao for real. Let's go back here kwenye upande wa timu hizi mbili. Tunafahamu Diamond Platnumz heshima aliyokuwa nayo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, anaweza kuwa na heshima kubwa zaidi ya Harmonize ambaye kwa sababu saizi huyo ni mtoto wake, lakini na yeye ndo anajaribu kutengeneza jina lake kwa sasa. Si hivyo tu, kimafanikio pia Diamond Platnumz anaweza kuwa na mafanikio makubwa, sio anaweza kuwa, ni ana mafanikio makubwa kuliko Harmonize. Lakini fan base vile vile ya Diamond Platnumz ni kubwa, ukiangalia followers Instagram, lakini pia subscribers YouTube, bado utakuja kugundua kwa Diamond Platnumz ni wengi Zaidi ukilinganisha na Harmonize. Swali ni je, hii vita ya maneno ataiweza Makonde? Lakini kitu pekee ambacho anajivunia Konde Boy ni kwamba Konde Gang FC hata wao wawili utajua wapo. Yani ni watu ambao ni wafia timu, yani ni watu ambao wanampenda Harmonize kindaki ndaki. Vivyo hivyo kwa mwamba ye mwenyewe bwana Diamond Platnumz, na yeye ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wana die fans vile vile, watu ambao ni wafia timu, ni watu ambao wanaipenda WCB kupita kawaida. Sasa huu utani bwana, tuangalie kwa sababu kwa wenzetu ni into business way, ni watu ambao wanafanya hivi vitu vyote kwa sababu ya kibiashara, ni show business by the way, showbiz. Lakini huku mtaani watu wanaichukulia katika kiwango kikubwa, inafikia hatua mpaka watu wanapoteza maisha, I mean watu wanaumizana kwa sababu tu ya huu team. Nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya kitu kibaya ni ushabiki katika ulimwengu na maisha ya kawaida, kwa sababu mtu akishabikia kitu ni sawa na kukiabudu kabisa. Mtu anaposhabikia kitu anakipenda kutoka moyoni. Mtu anaposhabikia kitu usichukulie easy kwamba anaweza kakiacha kirahisi, usichukulie easy kwamba mtu anaweza kakiacha hivi hivi tu na likapita, ama wewe ukamzungumzia vibaya mtu ambaye yeye anampenda, unadhani anaweza ukahisi anaweza kaondoka hivi hivi. So kwa wakati mwingine tuwe makini sana, ushabiki uwe kiasi, usipite viwango, kwa sababu ukizidi zaidi pia ni hatari kwa afya yetu. By the way, Diamond Platnumz anaendelea na mitikasi zake, saizi ana goma ambalo ameshirikishwa na G na Kowara Wara inaitwa Commando, inaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna nyimbo ambayo pia ameshirikiana na mdogo wake, msanii wake mpya anaitwa D Voice, nayo inaendelea kufanya vizuri kabisa. Vivyo hivyo kwa Harmonize, ana album na nyimbo kibao ambazo zitaendelea kufanya poa. So jambo la msingi na nalo kusisitiza zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuendelea kuwasapoti hawa wasanii wetu licha ya wao kucharuana, isije ikaingia zaidi ndani ya moyo na kujenga chuki ya kudumu, kwa sababu tunahitaji kufika mbali zaidi, basi hatuwezi kufika mbali pasipo ushirikiano. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana na nafasi kubwa ya hawa wasanii kuwapa ushirikiano lakini pia kuwawezesha wao wenyewe kupambana kufika mbali zaidi, ili kwa kutojenga chuki ama kwa kutotunza zile chuki moyoni mwao, isipokuwa wawe ni watu ambao wanasapotiana wakienda nje, kama ni hizi chuki, I mean, kushindana na ushindani iwe ndani ya nchi. So please guys, hata kwa upande wa Konde Gang FC pamoja na WCB FC vile vile, najua ni ngumu, lakini inawezekana kuwasapoti wasanii wetu wote na wakafika mbali zaidi pasipo kumwangamiza wala kumuondoa awaye yeyote. Hii ni Hatua TV. Na maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kutana on notification. Harmonize kamchokoza Diamond Platnumz safari hii.